Na hata ile kifo ya the former prime minister huwa naona ni kama something that has been engineered, because ukiangalia vile the former deputy president alikuwa anaongea na the death of the prime minister, if you join the dots unaweza ona ukweli huu jamani kama kuna information yenye alikuwa nayo. Umeona hata vile Gachagua alikuwa ametuambia, na mimi saa zingine huwa namsikiza sana huyo the former deputy president. Alitueleza vizuri sana kuhusu vile rais ana mipango ya kumeza ODM na akatuambia atatumia mbinu zote. Pindi tu Raila alipokufa tumeona ali sign hiyo bill, na tuna changamoto kwa maana tusipojisimamia saizi tulikuwa tumetegemea Raila ndiye alikuwa anapigania Wakenya wakati mambo yameenda segemnege. Sasa itabidi ni sisi vijana ambao tumebaki na kufuatilia vile vigezo vya Raila Amolo Odinga kuendelea kupigania hii nchi. Sasa watu nikiangalia kweli kila mtu anahuzunika kwa sababu saizi sijui watu watakimbilia wapi kama hatutaweza kujisimamia sisi wenyewe. Rais akiongea alisema yeye aliletewa tu ile document akatia sahihi. It's constitutional right kama rais wa Kenya kupiga sahihi mambo kama hayo, si ndio? Sasa mimi najiuliza kama Wakenya kweli tuna rais ambaye ni mtu huo amesema ana ma PhD na amesoma sana, unaweza tia vipi sahihi document ambacho hujakisoma? Kwa sababu vile alikuwa anaongea jana, alikuwa anaongea ni kama mtu tu aliletewa document because imetoka from the parliament, yeye amepatiwa tu kazi yake ni kutia sahihi. Sasa hata nilikuwa najiuliza kama tuko na rais kama huyo, siku moja taamka asubuhi tupata ametia sahihi, kumbe aliletewa bill ya kuuza nchi. Kwa sababu hawezi kuwa kiongozi ambao unaletea document na unakuja hata kwa public unatuambia wewe uliletea document ulitia sahihi, kosa gani ulifanya? Ulifanya kosa kwa sababu kutia sahihi document ambacho hukukisoma. Ndio kwa maana nawaambia hata wanahabari kama nyinyi, haki zenyu ziko ama chuma chenyu kimotoni, kwa sababu nilisikia hata content creators kama kina YY walikuwa wana support hiyo bill ambayo rais alitia sahihi, wasema hiyo bill iko sawa. Lakini ningewauliza huyu kama huyu YY kama haelewi mambo za constitution, ya asiongelee, aachilie mambo ya constitution wanaharakati waongelee, kwa sababu section 27 ya hiyo 2010 constitution, ukiangalia yale mambo ama yale mambo hiyo section 27 inaongelea, hao content creators haki yao ama ile freedom yao yenye wanakuwaga nayo, hii bili ikipitishwa hawatakuwa wanaongea haya mambo, wanaongea hii mambo ya kufanya advertisement, kwa sababu tunajua katika hii nchi kuna yale advertisement huwa inakuwaga na time limit. Ukiangalia kama maybe unaangalia national television, kuna masaa ambayo kuna advertisement haiwezi kuletwa. Sasa hao wanatumia mtandao kupitisha ujumbe ama kutoa hizo advertisement, watapitia wapi kama hizo haki zao zitakuwa zimenyongwa kupitia ile bill? Nawaambia wanyamaze, waachie wanaharakati wale watu ambao wanaelewa constitution wapambane na hii hali, kwa sababu hawa hawaelewi constitution. Mambo yao ni kuchekesha watu na kutufanya tuwe na furaha. Waachane na mambo ya constitution kabisa. Hii regime, before the death of the prime minister, ulianza kuona the leaders likes of Gladys Wanga vile walikuwa wameanza kuongea about people of Central that, oh, we supported Uhuru Kenyatta, he never gave us even a single cabinet. We supported Uhuru Kenyatta, we never got this. Now this was the right time they were using, because Gachagua even kuna watu wenye aliwataja, mimi sina lawyer, Gachagua aliwataja wako pale huko ODM, wale watu wako very close with the former prime minister, aliwataja kwa hiyo speech yake before Raila age, na akawataja vizuri. Na ukiangalia saizi hao ndo wako kipaumbele kuleta hii kutenganisha Wakenya using the tribal basis. Sijui Wakikuyu, we have drawn lines, permanent lines, sijui nini. Yet mimi nikiangalia kama kijana, mimi sioni hawa watu wa Central wamekosea watu wa Nyanza nini. It's just love for power that those people are having, and since they want to impress their master, so that's the only thing that they can say. Yeah.
Sijui kama kuna la ziada mwanangu.
Sina, labda tuambie maneno yake mwisho.
Labda tunapofika kikomo, labda maneno yako ya mwisho kwa wananchi na pale pale kwa vijana pia ambao wewe ni miongoni mwa wao ambao unawasimamia na unawaongoza hapa nchini Kenya.
Kwa wananchi ama kwa vijana wenzangu, kitu cha kwanza naweza waambia kuwa Tumekuwa tukipigania accountability, bad governance, transparency and a good accountability ya kwa street. Saizi tumepata a chance ya kuvote out the bad regime. Sisi kama vijana tuchukue kura, tungojee huyu jamaa ambaye anajiona yeye ndio mwenye nchi, tumngojee pale kwa debe 2027 to exercise our constitutional right to make sure tumemtupa mbali. Kitu cha pili pia na ningependa kuambia wananchi wa Kenya, tusirudi nyuma kupigania hii nchi, kwa sababu hakuna mtu ambaye atatoka nje aje apiganie haki zetu. Na nakumbuka the former prime minister alisema that the freedom of speech, unasikia, the freedom of speech is the only thing that us as Kenyans inafaa to enjoy from hii 2010 constitution. So vile hii cyber computer misuse and Cyber Crime Act inapitishwa na huyu jamaa kwa nguvu, na vile anaendelea kusukuma mambo yake na kuja kutudanganya na machozi ya mamba hapa nje, tusikubali. Akiendeleza ama akiamua kuipitisha kwa nguvu na kusuppress judges wa uphold hizo nini hiyo order yenye walieka, sisi kama vijana tutoke, kwa sababu tumeona nchi nyingi walitumia formula yetu na saizi wamefaulu. Sisi pia, there is nothing painful like making a sitting president not to complete his term. That one will go to the book of history. So akiendelea kuendeleza hii nchi venye anapeleka hivi, sisi kama vijana tutamwambia hatutashtuliwa ama hatutaacha kupambana. Hii nchi lazima tupiganie mpaka tupate hiyo the third liberation. Lastly, kama coordinator wa Vibe Tribe, naambia vijana kuwa it's high time to identify, tuingie katika hizi vikundi ambavyo vina push for the third liberation ya nchi, ndio tuweze kukua na tusiwe na mawazo finyu, tuweze kuwaza jinsi ambavyo tunaweza peleka hii nchi mbele, kwa sababu wale mashujaa waliopigania second liberation tukiwaangalia, mwenye alikuwa amebaki watu walikuwa wanamtambua ashatuacha. Sasa ni sisi ndio mashujaa wa sasa, tuone venye tunaweza pigania nchi tuipeleke mbele, kwa sababu third and the last revolution, hiyo ni economic revolution. Lazima sisi kama vijana tuipiganie. For this country to realize its potential, lazima tupiganie the third and economic liberation, because hawa viongozi wakiamka asubuhi huo wanatuambia, oh, Kenya was, the GDP of Kenya was like of that of Singapore, the GDP of Kenya was of hizi Malaysia, but hatujafikia hapo. So it's our time now to make Kenya to be like the Singapore that they have been dreaming about. Thank you.
Bwana, shukran sana kwa muda wako. Niseme kwamba swali la mwisho wa Kenya ambao wanauliza, je, huyu peleka kwenye debe ili aweze kupigana na huyo jamaa ambao umeweza kumtaja ni nani?
Kasongo. Vile vile nilikuwa naambia Wakenya, sisi kama vijana tuliamua kutembea na mwanamkereketo Francis Awino, kijana ambaye amejituma sana, ampigania haki ya kibinadamu, na tumemuona kwa clips zake nyingi sana akitetea vijana. Na mimi kama this is now my personal opinion, mimi kama Joshua niliona nyanja za huyu bwana Francis Awino ni mtu ambaye ako na mind ya ku make this country to be a country that it's being fair and equal to everyone. Unajua saizi tunaishi kwa a country yenye iko na two types of people, the political class and us. Sasa sisi hapa, sisi na the political class, we live in two different worlds. Na vile niliangalia nikafuatilia story yake, nikaona vitu ambavyo anapigania na vile vitu ambavyo mimi huwa mwenyewe huwa I believe on, nikaona ni yeye ndio mtu ambaye tukiweza kumchampion, kwa sababu pia unajua katiba yetu pia iko na vigezo ambavyo lazima tuviangalie.
Kijana ambaye yuko miaka ya 25 sidhani kama ni za kuwa rais kulingana na the 2010 constitution. So yeye ako na miaka 30 hapo, ana uwezo wa kupeleka hii nchi mbele kama sisi vijana tutamuunga mikono na tuseme acha tujaribu. Wanasemaga let's try a younger generation because the older generations, they have failed us. Mi sisemi ati mzee hafai kutawala, but they have failed us for the 60 years or the 63 years of independence. There is nothing that we have achieved as a nation. It's only that wanapigania issue ya what to have ama what will I have after fighting for this government. But sisi kama vijana hatuna cha kung'ang'ania ama cha kupoteza, kwa sababu hata tuliona pale last year pale kwa street, sisi kama vijana tulijibwaga, tukukuwa tunajua tutarudi vipi nyumbani. Kazi yetu ilikuwa ni lazima tupiganie nchi yetu, na tukimpatia nafasi tutaona vile ambavyo tutanyosha nchi, kwa sababu tumeangalia for this country to be in the right trajectory, lazima tufikirie kitu inaitwa industrialization. Hii mambo ya tertiary education na hatuna industries is just a waste of time, because there are millions of people who have graduated from campuses and they have no jobs. Ndio saizi unaona wanatuletea Cybercrime Act, hii computer misuse, because there are a lot of brains which are wasted. There's nothing they can think about if not to misuse the computer so that they can generate funds to sustain their lives. And I really appreciate young people for they that they have found another way of surviving. Na hiyo way of surviving ndio Kasongo anataka kuzima, na sisi kama vijana hatutakubali. Akizima hiyo, atuletee hizo ma industry na hizo jobs zenye alikuwa ametupromise. La sivyo tutapatana na yeye pale pale kwa street kama last year.
Ni maneno yake mwanachama wa Vibe Tribe na pia ni kiongozi wa vijana hapa nchini Kenya. Namzungumzia Joshua Nyanjoma ambaye pia tumeweza kupiga gumzo naye. Hadi wakati mwingine bwana, naomba kusign out.